Wema Sepetu kwa mara ya kwanza ametangaza kutotaka ukaribu wowote kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Oi, noma sana, noma sana. I see you mwanangu, naitazama Hot Chamber sasa hivi, unaweza kuniandikia ujumbe alafu tukawa tunaenda sawa, mimi tuna enjoy. Sijui Mr Ding Dong Whozu kampanini dada yetu mpaka sasa hivi amekuwa mkali namna hii, yaani Wema kageuka ndimu. Noma sana bana, nikujuze tu kwamba maybe Wema Sepetu amesahau kama mitandao hutunza kumbukumbu siku zote kwenye maisha. Taarifa ya Wema Sepetu kugeuka mbogo na kutotaka mazoea yoyote na ex wake. And najua pia utakuwa unajiuliza kwa nini Diamond Platnumz yupo front page zote za kidako ambazo umepitia. Unamwona Diamond Platnumz akiwa amewekwa pale na inakumbushwa video yake yeye pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanacheza kipande cha Mlimani. Nakumbuka hii time ilikuwa kwenye sherehe fulani hivi, Diamond na Wema Sepetu walikuwa wakicheza bana. Sasa Wema kwa sababu anahisi sisi ni watoto wadogo, basi anadhani maybe zile klipu bandugu tumezifuta, kumbe sie wala hatuna jambo dogo. Mimi enjoy leo na nitakujuza undani zaidi na utaenjoy ile kinomanoma. Nimewahi kuzungumza pia moja kati ya vitamini A ambayo unaweza kuipata basi ni wewe kuwa karibu na Hot Chamber. Mwambie mwenzio, mwambie mwenzie pia kwamba Hot Chamber tuko live right now na tuna enjoy kupita maelezo. Bana, wanasema DJ ongeza muziki. Bana, jana ni siku ambayo Wema Sepetu amepata nafasi ya kufanya moja kati ya interview poa pia ambayo alifunguka vitu vingi sana. Moja kati ya jambo pia ambalo aliwakera mashabiki Wema ni pale ambapo alisema anamshauri mama yake au wazazi wengine, nyinyi kina mama msiingilie kabisa mahusiano ya watoto wenu, waacheni kama walivyo vile ambavyo wamekutana. Sasa mimi nikajiuliza, wewe Wema, kina mama wasipokushauri tena nani atakushauri? Mama huona mbali bana, ana kabisa mwanetu sio mwanetu, alafu akufagilie. Imagine mama Wema alitoa ushauri kwamba yeye anachoamini mtoto wa kiume mwenye akili timamu, ukiwa na mwanamke wako mpeleke kwako kwenye mji wako, kamwonyeshe wanaume wako, sio unaenda kuishi kwenye nyumba ya mwanamke wako. This is no fair. Wema yeye akaona kama ameonewa, anakunywa pombe, analewa, anaona so poa. Da, wewe Wema takaje? So na pale wengi tukagundua pia kwamba Wema ni mkaidi. Bana, watu tukagundua kwamba Wema bana kumbe ni mkaidi kinomanoma. Sasa jana kwenye interview ambayo ameifanya Wema Sepetu amejichanganya kidogo. Anasema kwenye maisha yake yeye huwa hapendi na hataki kabisa mazoea na maex zake. Yaani anasema hataki mazoea na ex. So nafikiri huu ujumbe alikuwa anamwambia ni Whozu kwamba hataki mazoea na ex, kwa maana Wema hataki kumwona Whozu akizoeana na Tunda Cappuccino. Anasema mshamalizana, mshaikuwa maex, alafu anasema just imagine mtu ambaye mlikuwa mkilala patupu kama na nguo zenu za birthday, za kuzaliwa birthday, kwa maana ya bila nguo, halafu eti mnakuwa washikaji marafiki, mnapiga story, hamjui kama linaweza kutokea lolote. So mimi na yeye tunawaza, that's why pale mwanzo kama umenielewa nikasema Wema anahisi tumesahau kama yeye na Diamond walikuwa wakikutana, afu anasema ni siku hizi ni washikaji wanapiga story fresh tu na walikuwa wanacheza pamoja hiyo siku Mlimani City pale kwenye ile video. At tumesahau Wema, at tumesahau Wema, lakini tunamkumbusha tu kwamba this is mitandao bana, hakuna ambacho sisi huwa tunasahau. Hii ni kwa taarifa yake tu, Sepetu ajue kwamba sisi kama Wabongo tunafahamu kama yeye na Diamond Platnumz wamewahi kutuahidi wataendelea kuwa marafiki milele amina, ila leo anamkataa Simba akisema hataki mazoea na ex yoyote. Unajua pia kama Diamond ameeleza mara nyingi kwamba yeye na Wema ni marafiki wazuri, wanaongea sana, wanapigiana simu. Yaani kuna time alikuwa anazungumza pia akitaka kuanzisha hata kipindi pale Wasafi, yani hivyo. Lakini eti mwisho wa siku Wema anakuja kutugeuka anasema hataki mazoea na ex. We Whozu umempa nini Wema? Na hapa tunafikiria pia kiundani, wenda pia Whozu kamchanganya sana Wema. Yaani Wema hataki hata kusikia mtu yoyote. Sema Ding Dong alituahidi pia kwamba mwezi huu, yaani mwaka huu lazima Wema ateme mate. Da, mwanetu bana, imekuwa changamoto pia. Alichukulia poa huu mchezo, anajua Whozu. Jikuta Mr. Shaba wewe. Bana, sijui bana, mimi nafikiri ni kuachia wewe kazi ya kuandika kile ambacho utakuwa nacho. Unaweza kumshauri pia Sepetu Wema, Tanzania Sweetheart binti Lialia, lakini pia usisahau kumshauri Mr. Ding Dong Bozo. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.